Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu yupo na kusudi. Ukiona unakwazwa sana, huyo anayekukwaza mpende. Ndio maana Yesu anasema wapendeni hao. Kwa nini anasema wapendeni? Anasema wapendeni, wana maana. Unataka maisha tambalale? Hamna maisha tambalale, hayapo. Wanaokwaza watu ni watu, wanaoua watu ni watu, wanaologa watu ni watu, waganga ni watu, wachawi ni watu, wanaowaza mabaya dhidi yako ni watu.
Amen.
Kila kitu wanafanya watu. Wanaoweza kukujengea na kukufanyia vikao, umbea na mambo mbalimbali watu. Ni watu. Umeshawahi kuona wanyama wamekaa kikao na kujadili? Ni watu. Wao ulio nao, hao ndo ni wa thamani sana kwako, lakini ndio kuwa nao sana makini. Wanaotumiwa na shetani ni watu, wanaotumiwa na Mungu ni watu. Wao wewe wathamini hivyo walivyo, lakini kuwa makini nao.
Hatari.
Sababu wengine wanaanza kukuweka karibu. Aliimba yule ndugu akasema, mama, mioyo ya watu mingi imekunja ngumi, linakuleta karibu ili kumalize vizuri. Mioyo ina kisasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani watu ni watu, hata kama sio fulani, kama anamchukia fulani na wewe unamchukia, achana na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kamshauri tu kumpenda, abe mpende hivyo hivyo. Kila kiungo lazima kifanye kazi kwa nafasi yake, ndipo mwili wa Kristo hujengwa. Nataka nizungumze pia kwenye eneo la familia. Familia inahitaji nguvu ya pamoja ili ipate kujengwa. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 27, Biblia inazungumzia, utasoma mwenyewe. Biblia inazungumzia kwa habari, enyi wake watiini waume zenu, lakini pia inazungumzia kwa habari ya waume kuwapenda wake zao. Kuna watu wanajengaga minara miwili. Shetani akitaka kufanikiwa kushika familia au kanisa, anaiondoa nguvu ya ushirika wao kwanza, ndipo uteka. Anatuma roho ya faraka ili iteke familia. Sasa nisikilize vizuri. Familia ikikosa nguvu ya pamoja, hiyo familia kusimama sawa, kwa sababu kuna roho ambayo inatenda kazi hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile roho inayotenda kazi hapo ndani ndio inayoitafuna familia. Sikiliza, nilikuwa namshauri mtu mmoja mahali fulani kwa ajili ya familia. Nikamwambia, nyinyi mnajenga minara miwili, hiyo minara ikija kuisha, hiyo minara hii mwisho wake nyie kutengana. Neno nachosema, hii ni familia inahitaji kujijenga kama familia moja. Mnara manake kama kaufalme fulani au kangome fulani kanakojengwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hako kangome fulani kanakojengwa, kama kila mtu anajenga kangome kake, mwisho wake huwaga inakuwaga sio mzuri.